TV. Happy New Year to you all. Jamani, msichoke na hizi Happy New Year sababu huu mwezi wote January nitakapoenda kuwa na rekodi lazima niwawishe Happy New Year and let's make this happen. Leo naenda kufanya unboxing. Si mara nyingi nafanyanga unboxing special, but leo naenda kufanya unboxing. You know what? Can you guess? Let's be together. Yes, it's my new iPhone X. Wanasema iPhone 10. That's mine. Hii hapa naenda ku unbox na wewe, tutaifanyia review, tutaona nini kilichoko humu. Na I'm happy though, natumia iPhone 6. Ilivyokuja iPhone 7 nilijikausha nikajidai kama sijaiona hivi, lakini nikasema yoyote itakayokuja tena lazima ni own it. So I own iPhone X, wanaita iPhone 10. So tunaenda ku unbox mimi nawe. Kabisa sijaigusa, iko kwenye manailoni. Nilikuwa bado nailia timing, nikasema lazima ni unbox na nyinyi hapo. So tuanze kuifungua mimi na wewe. Wakati naiona hii simu nikiangalia the review, kuna mama aliletewa simu akasema, "Oh, it's new perfume." Kutokana na hii package yake. Kama mnavyoona package yake ni iko hivi, ina rangi nzuri, ndio maana hata wengine wanafikiria maybe it's perfume, but this is iPhone X. Kama mnavyoona ukifungua ni box kama kawaida. Designed by Apple California. Ndani ya hii always kuna kuwepo na hizi sticker. Hivi sticker zinatumikaga, nakumbuka zamani nilikuwa nabandika kwenye laptop yangu wakati huo natumia laptop ambayo sio Apple, but since nina Apple sigusaji tena, sijuagi pa kuzitumia, labda mtanielewesha na nyie. Kuna hii wanasemaga ya kutolea ya kuingizia kadi, hiki hapa kipo kwenye iPhone X pia. Kuna naweza kusema ni manual, silent switch, yes, manual how to use this phone. Kama mnavyoona, hello jamani, ina rangi nzuri eh? Kwani hii ni nimebandika eh? No, ni kwamba unaweza wanaonyesha jinsi ya kutumia simu, welcome to iPhone na vitu kama hivyo. Sina simu yenyewe sasa hapa. It's white. Hii ni silver, right? Ni silver. Mimi nifikiri ni nyeusi, sijui nilivyoambia nyeusi nikajua ni nyeusi kwa huku juu au chini. But this is silver. Unaweza kanibandua, si bandua simu yangu. Kama mnavyoona hii simu ni kote ina screen. Kote ina screen. Ilivyokuwa walioanza kuitumia wanasema inazingua fulani compare na hii simu nyingine. So ni simu unavyoiona kama hii hapa. Ndani yake pia kuna charger hii hapa ya kama kawaida, hii ya kubandika kwenye socket, japokuwa kibongo bongo inaniboaga sababu hatupatagi hii, inabidi uwe na ile mat plug au ya kuhuku ile wanaita malaini, vidude vingi vingi. Pia kuna gonjwa zake huo. Yes, kuna hii hapa earphones. Kitu kipya ambacho naona hapa ni hii hapa, wanasema ni it's a connector in case kama unataka kutumia earphones maybe nyingine, hizo earphone nyingine kwa ukitaka kutumia kwenye simu hii hapa haina ile kitobo wanaita jack nini sijui, unajua wenyewe. Kwa hiyo hii utatumia, utaweka kwenye earphone nyingine huku kichwa, afu utaweza kuchomeka hapa. So ni it's just a connector, ndio kitu kipya nachokiona kwenye hii simu ukizungumzia hivi vifaa. Charger kawaida tu, yani kama kawaida zile zetu za kushare. Hope hii haikatiki mapema, maana mimi na charger kama 100 hivi afu zote zishakufa. So this is the charger. Then yeah, ni hivyo tu kwa kweli ambavyo vilivyomo katika iPhone X, wenyewe wanaita au unaweza kuita iPhone 10. Labda tu nionyeshe simu yangu iliyopita ambayo ni hii hapa. Hii ni iPhone 6 kama mnavyoiona na ya sasa. Kikubwa nachoona hapa kwa muonekano tu wa juu, unaona kabisa hapa mbele muonekano wa juu, hapa ilikuwa na button, hapa ni hakuna. Na wengi ambao wameanza kuimiliki wanasema hilo ni tatizo, yani like ni changamoto kwao. Kampea, angalia hii hata kwa ukubwa, ukubwa unatofautiana. Hii ni na mapana kidogo compare na hii. Mimi nishazoea visimu vyangu vi portable, ndio maana nilikuwa nashindwa kutumiaga zile pluses, but hii naona nayo ina kwa ukubwa Kwa hiyo yale makava yangu kwa ufupi naagana nayo. Aha, ndani ya hii simu maybe tuiwashe, sio? Kwa kuwashia wapi sasa? Oho, kwa hapa ndio. Yes. Fanikiwa kuiwasha. Okay, hata ikiwa inawaka ina Apple the same as hizi nyingine, kwa hiyo hiyo hapo uwakaji wake hamna kigeni. But jamani kubwa ndefu, oh my god. Ina nylon, mimi hey, itatunza tunza nylon kwa muda. Swipe to open. Okay, kingine nilikuwa na rafiki yangu ambaye ana hii simu, tushazoea kunini hii swap unaanzia huku, right? Itahitaji SIM card, no problem. In the English, right? Recognize the country. Kikubwa ambacho kimenivutia hii na hii simu ni hii security ya macho, as your face lazima iwe pale, na kuna style nikiangalia wanavyoiweka wanavyoelezea, nimependa. Ina vitu vingi kwa kweli, mwenyewe bado sijajua, na hii nikianza kutumia nitakuwa naendelea kushare na nyie kwenye ZEZETV. Kitu kingine kilichonifurahisha kwenye hii simu, kuna ile emoji na dictate text, kama ukiwa sad emoji na kuonyesha like you are sad, yani kitu kama iko pia through emojis, nayo imeweza kufanya hiyo kwenye hii simu. Kikubwa ninachofurahia na iPhone na nimesema mimi iPhone sichomoki ni mziki wake. Unajua nafanya mazoezi, sio? Wakati nafanya mazoezi mziki wangu, yani mziki wanasema kuna mchicha upo kwenye iPhone. So ni kitu kingine pia kinanivutia sana mimi kutumia iPhone compared na simu nyingine. The security pia, si kila kitu unaweza ukadownload kwenye hii iPhone. So mimi ndio maana nimefunga ndoa na iPhone. Siwezagi kutembea na simu, I mean kushika simu ambayo haina cover. Yaani kwanza vile ninakuwa na watoto mie mwenyewe wangu yangu naogopa ikivunjika afu hela yake ndefu. So na cover tayari. So hii ni my new cover, ni ya ice cream na cover ya nanasi msimu. Oh, this is the cover, mtakuwa naiona nayo kwenye simu. Nimefanikiwa kuwa nayo iPhone X, na hii ni cover nyingine imepooza, it's not me kabisa. But those are my phone cover ambazo nimeanza kucollect. Maana ile hii simu ni tofauti na ile, kwa hiyo this is my new cover. Please, na kama una cover ya iPhone X unahisi mimi itanifaa, nitupie basi. Na hii fashion, please cover iPhone X ndo nahamia sasa. This is my iPhone X. Tutaendelea kuwapa. Nitakuwa narushia mara nyingi, of course ndio wanasema ina picha nzuri sana. Nitakuwa natumia sana kwenye ma pictures, kwenye ma vitu vyote, kwa hiyo natumia iPhone X. Anyway, asante kwa kuangalia ZEZETV. Leo nime unbox simu, maybe siku nyingine nita unbox gari au nasemaje. Asante sana kwa kuangalia, please subscribe ZEZETV ili uendelee kujua nini na share na wewe. Thanks for watching. Follow me Instagram, Facebook na Twitter kwa jina la 820 Fashion. Thanks for watching.